Ilikuwa kukomboa muda. Tukasema watu wengi ndani ya kukomboa muda wamepoteza nini? Muda. Kuna watu wengi wamepoteza vitu vingi mu 20, wamepoteza muda mu 2025. Sasa leo neno inakuja kukuambia, Yesu yuko nakuuliza, Mungu yuko nakuuliza, uko wapi sasa? 2026 inaendana na hii topic hii nani yenu ya vision nini? Maana ni kusema hii mwaka Mungu anakuambia uko wapi, maana anahitaji afanye restoration katika maisha yako.
Amen.
Uko wapi? Kwa sababu kuna vitu vingi umepoteza muda, kuna vitu vingi umepoteza wakati. Sasa anakunyendo nakuja kukuuliza uko wapi, kusudi Mungu afanye tena restoration ya vitu vyenye umepoteza mu 2025. Ambia mwenzako umepoteza muda sana ku 2025. Sasa hii mwaka ni mwaka wa restoration. Sema amena. Mungu awabariki. Ninaona imetiliwa hapa mkiingereza nasema where are you? Ambia mwenzako where are you? Zungumza sasa vile mtu wa Amerika. Where are you? Ukisikia Kiingereza ya Amerika nachekaka saa moja. Sema amena. Ni kusema Mungu iko na kuuliza uko wapi. Nataka nikuambie kukuuliza uko wapi ni kusema ulikuwa umepotea. Ulikuwa umepoteza vitu vingi. Sasa leo neno nakuja na kuuliza uko wapi. Na tutaona kitu gani ambacho mtu mmoja ambaye alipoteza hadi Yesu Mungu akamuuliza where are you? Tuko pamoja?
Amen.
Na tutaona vitu gani venye kwa nini Mungu alimwambia where are you? Kwa sababu kuna vitu kukuuliziwa kama uko wapi ni kusema kuna umepotea. Umepotea mumecho ya nini? Ya Mungu. Umepoteza vitu. Sasa Mungu anakuja kukuuliza uko wapi? Sema amena. Jina la Bwana libarikiwe. Uko wapi katika maisha yako? Maana Mungu anahitaji akusaidie. Mungu anakuhitaji akufanye nini? Akufungulie milango ya baraka. Mungu anahitaji akuinue. Mungu anahitaji akutumie, lakini anakuuliza where are you? Uko wapi? Kwa sababu Mungu hawezi kuinua mtu mwenye haoni. Tuko pamoja?
Yeah.
Mungu anainua mtu mwenye anafanya nini?
Anaona.
Anaona. Hauwezi kuinuliwa kama uonekane mumecho ya Mungu. Mungu anainua wakati anapokuona kupost post yako. Mungu anakuinua wakati anapokuona kama uko unafanya kile ambacho amekusudia katika maisha hii. Kwa sababu nataka nikuambie, haukukuja kusindikiza watu katika dunia hii. Tuko pamoja? Mungu amekuchagua, nilikuambia kwa purpose. Si kwa bure Mungu amekupatia mume huyo, ni kwa purpose. Kila kitu chochote kenye Mungu amefanya ni kwa purpose. Tuko pamoja? Kuwa na mume ni kwa purpose, kuwa na mke kwa purpose, kuwa ndani ya nyumba hiyo, mwa hiyo nyumba yenu ni kwa purpose, kuwa ndani ya kanisa ni kwa purpose. Tuko pamoja? Si kwa bure Mungu alikuleta hapa kwa hii kanisa, au kukuja tu kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Mwambie mwenzako, sio ile. Mungu akukuleta ukuje hapa tu uingie na kutoka. Kuko purpose yenye Mungu amekuletea katika kanisa hili. Na ndio maana iko nataka nakwambie neno inauliza uko wapi? Where are you? Kwa sababu Mungu anakuhitaji ufanye kazi. Mungu hawezi kubariki kwa bure. Mungu anabariki yule mtu mwenye anafanya kazi. Tuko pamoja? Ukitaka Mungu akubariki lazima ufanye kazi ya Mungu. Usilaumu Mungu bure kwa sababu Mungu ametia kitu ndani yako. Mwambie mwenzako kila mtu wowote ana kitu kenye Mungu ametia ndani yake. Ndio maana nataka nikwambie kusikuwe mtu mwenye atakudharau wala usijidharau, kwa sababu Mungu uko mtu wa maana.
Amen.
Uko mtu wa maana sana. Sababu Mungu ametia kitu ndani yako kenye kinaweza kuleta faida katika ulimwengu.
Amen.
Kitu kinaweza leta faida katika kanisa hii. Kitu kinaweza leta kanisa kinaweza leta faida katika jamaa yako.
Amen.
Sema amena. Nitakwambia kwa nini Mungu amekuchagua. Kwa mambo matatu. Ni vitu vitano lakini nitasema mambo matatu. Mungu amekuchagua kwa sababu uwe msaada Kwa ajili yako na uwe msaada kwa jamaa yako. Hakuna mtu mwenye atasaidia jamaa yako, hakuna mtu atakusaidia wewe kama haiko wewe mwenyewe kujisacrifice, kujitoa. Sawa? Hakuna, ni responsibility yako. Sema amena. Na ndio maana Mungu amekuchagua kusudi akusaidie ili usaidie watu wengine. Tuko pamoja? Ya pili, Mungu amekuchagua juu uwe speaker wake. Tunafuatana? Ni kusema uwe speaker, Swahili inasema nini? Mnenaji wake. Mungu ni spirit. Tuko pamoja? Na wewe ni spirit. Sasa Mungu anaonekana kupitia wewe. Mungu anazungumza kupitia wewe. Wewe ndio msaada kwa hii taifa la Mombasa. Hakuna mtu mwingine mwenye atasaidia hii taifa la Mombasa isipokuwa wewe. Sasa Mungu anakuuliza where are you? Mwambie mwenzako where are you? Mungu atumii minyama. Mungu anatumia mtu. Na yule mtu haiko mtu mwingine, ni wewe. Tuko pamoja? Sema amena. Mungu, sikia niseme, niseme nisiseme. Mungu hatumiki na watu. Mungu anatumika na mtu. Na yule mtu ni nani?
Ni wewe.
Sema mimi. Sema amena. Mungu anakutazama wewe. Mungu atazami mchungaji wako. Mungu atazami mama mchungaji. Mungu atazami wa ndugu zako. Mungu atazami mama yako. Mungu atazami baba yako. Mungu atazami kaka yako. Mungu anakutazama wewe. Kwa sababu anajua wewe ndio utakuwa msaada. Hakuna mtu mwingine atakuwa msaada kwa hii Mombasa isipokuwa wewe. Sema amena. Usijidharau, mwambie mwenzako usijidharau, acha kujidharau, acha kujidharau. Maana Mungu aangalie udogo. Mimi nimekwambia, acha nikwambie, nimeanza kutumika kazi ya Mungu ningali na miaka 12. Acha nikupatie ushuhuda wangu kidogo. Nimeanza fanya kazi ya Mungu niko na miaka ngapi?
12.
Ninapita saa 10, hii ni saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8. Nilikuwa naenda kila saa 10 ya usiku nakamata Bible yangu naenda kuma area. Sikia, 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 Mungu anakupenda, watu walikuwa walishanifahamia. Nilikuwa nakutanana na wachawi, nilikuwa nakutanana na maumbwa. Sawa? Imagine, can you imagine saa 10 watu wote wanalala, lakini wewe uko njiani kwa sababu Mungu anakupenda, Mungu mwambie mwenzako tumetoka mbali.
Tumetoka mbali.
Sasa wakati unaona Mungu ananibariki unaanza sikia wivu. Ni wivu gani gani? Angalia kwa jicho kama unaangalia. Haujui kwenye natoka, haujui nimepita shida gani, unaanza sikia wivu. Fanya hivi. Sema amena. Ni kusema tumetoka mbali. Ndio maana nataka nikwambie sisi hatukupoteza muda. Tangu maisha yangu yote sijawahi kunywa nini? Fanya hivi. Sijawahi kunywa nini?
Pombe.
Unaiona hii? Sijawahi fanya hivi. Sijawahi maisha yangu. Sijawahi kupendana na wanawake. Mke wangu wa kwanza na wa Alfa na Omega njoo huyu. Sema amena. Sasa ukinileta sema ukia kunijaribu juu ya ile. Mwambie mwenzako Sababu gani? Ninajua kwenye ninatoka na ninajua kwenye niko naenda. Sina muda wa kupoteza. Maana Mungu ameniambia kwa sababu ya uaminifu wako nitakutoa katika maisha yote yenye uko nayo na nitakubeba Ulaya. Na ndio maana leo kama tumeenda Ulaya ni kwa neema ya Bwana. Ni kwa sababu gani? Tulifanya nini mbele za Bwana? Mungu atakuwa mwaminifu kwa ajili yako. Sema amena. Mwambie mwenzako fanya kazi ya Bwana. Maana ndani ya kazi ya Bwana muna baraka. Usipoteze muda. Ndio maana neno la Mungu linakuja linakuja kukuuliza where are you? Acha kupoteza muda, ni enough is enough. Ulipitisha muda mrefu mambo ya kikazi. Sio vibaya kufanya kazi, ni vizuri. Sema amena. Lakini fanya kile ambacho Mungu amekusudia kukifanya kwa hii dunia.
Utaona mkono wa Bwana. Sema amena. Acha kupoteza nini? Muda. Sema amena. Sasa ninataka nikuambie hivi, katika maisha Mungu amekuchagua kwa vitu vitatu. Ya kwanza tulisema ni nini? Uwe msaada kwa jamaa yako na uwe msaada wa wewe peke. Ya pili tulisema uwe nini? Uwe spika wa Mungu. Ya tatu uwe msaada katika taifa la Kenya na mahali pote ulimwengu mzima. Sikia nikwambie, hakuna mtu mwenye atasaidia wale wazungu isipokuwa wewe. Hapa hawa yanisikia. Acha nikuje huko. Hakuna mtu mwenye atasaidia wazungu kama iko wewe. Kwa sababu gani niko nakwambia? Kule Ulaya kwenye kuko, ninaenda Ulaya. Mwambie mwenzako naenda Ulaya sasa. Nataka nikupatie historia ya Ulaya. Sikia, kule Ulaya kwenye tuko kuna upotevu, watu wamepotelea kule. Kwa sababu gani? Wewe ushakaona mtu na umbwa wanafanya harusi? Mimi nauliza, ulishakaona mtu na umbwa wanafanya harusi? Sasa Ulaya biko. Sasa niko nakupatia sasa habari. Wewe mwenyewe unataka kwenda Ulaya, uende vizuri. Mwambie mwenzako uende vizuri ndugu. Sababu gani? Ukienda vibaya utaangukia kule Ulaya. Sawa? Ushakaona mwanaume na mwanaume wanafanya ndoa na wanawaombea, biko kule Ulaya. Mtu na umbwa wanalala pamoja, mtu na mtu wanaoana, mwanamke na mwanamke wanaoana. Wewe msimame. Simame. Huyu anajifanya kama vile mwanaume. Sawa? Ujifanye kama vile mwanaume ala wewe na wewe na wewe. Huyu ndio mwanamke. Sasa utembee kama vile mwanaume lakini. Sawa eh? Anaisha vaa nini? Anaisha vala suruali, anaisha vala suti, anaisha vala nini? Anavaa kisha anaanza kutembea sasa vile nini? Mwanaume. Tembea sasa. Twende sasa. Hawa ni wanaume na huyu ni mwanamke. Kamatana. Hao wanatembea sasa vile mwanaume sasa.
Tembea kama jengo.
Sema amena. Na wanakubali kule, wanakubali hiyo ndoa. Tunafuatana? Wanakubali hiyo ndoa, na ukisema vibaya polisi inakuja na kukuchukua, wanakufunga. Kwa sababu gani? Kule ni sheria, wanakubali. Sasa mimi nakuuliza neno moja, nani mwenye atawasaidia?
Ni mimi.
Tuulizane mimi na wewe. Nani mwenye ataenda kuwasaidia wale watu?
Ni sisi.
Kuna mtu mwenye siasikia neno mnasema. Ninasema nani ataenda kuwasaidia?
Ni mimi.
Eh?
Ni mimi.
Wewe. Hakuna mtu mwingine. Usifikiri kama ukisema nilikuwa nasikia watu walikuwa wanasema sisi. Mwambie mwenzako haiko sisi.
Ni mimi.
Ni mimi. Kwa sababu Mungu anakutafuta wewe kusudi uende Ulaya, uende usaidie watu. Na huwezi enda Ulaya kama hausaidiwi. Hauwezi kusaidia mtu kama ufanye nini?
Ujisaidie.
Hausaidiwi. Ni kama vile mtu unaenda kuhubiri mtu, acha pombe bwana, acha kunywa pombe, na wewe unakunywa pombe. Mwambie mwenzako uko mjinga. Acha sigara bwana, acha sigara. Wewe kumbe unakamataka ile sigara. Ni ujinga ule. Oh, acha usharati, na wewe ni msharati wa kwanza. Mimi nakwambia kama haukamati hatua ya kuacha utapotelea Ulaya. Na ndio watumishi wengi wengi, naambia mwenzako wengi wamepotelea kule Ulaya. Lakini sisi hatukupotelea. Sema amena. Mungu ametubeba kwa purpose. Na wewe Mungu atakubeba kwa purpose. Hautaenda Ulaya kwenda kuenjoy. Mwambie mwenzako hautaenda kuenjoy.
Hautaenda kuenjoy.
Sababu Ulaya kuna vizuri.